Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ijtanibu dhanna fa inna dhanna akdhabul hadith, tujiepushe kudhaniana mabaya, kwa sababu dhana mbaya ndiyo mazungumzo mabaya, ndiyo mazungumzo ya urongo zaidi. Dhana ziko mbili, kuna dhana njema tumeamrishwa, kwa maana wewe ukimdhania mtu ni walii, hata kama ni muhuni, hutakwenda kulaumiwa. Mwenyezi Mungu atakwambia, kwa nini wewe umemdhania mtu walii na utabaki? Kwa sababu tumeamrishwa kudhaniana mema. Haya Rabbi, pengine usiku hutubia. So wewe yalofichika kwako wewe ni mingi kuliko uliyoyaona. Wewe umemwona tu hapa akivuta bangi, je, umemwona usiku ulala vipi? Pengine halali ukitize kwenye mswala akaleta istighfari na akaleta toba. Kwa hiyo dhana mbaya sehemu yoyote si mbaya, dhana mbaya sehemu yoyote ni mbaya, na dhana nzuri sehemu yoyote ni nzuri. Umemwona mtu na mwanamke maarufu, mwanamke malaya, au umemwona mwanamume na mwanamume mwingine khalifi, ukasema pengine umpa mawaidha, sinene tu au ule mengi anaitumani, kumbe ule kadhaa kadhaa, nena kupata kumpa mawaidha, hutopata madhambi. Lakini la, ukimwona tu ustadhi siku hiyo kwenye gari au kwenye pikipiki imepakia mwanamke, ustadhi siku hizi ana kijana, siku hizi ana hawara au ula wala. Kwa nini usidhanie upande mzuri? Meongeza na kudhania, membeba ukhti yake, membeba mamake, membeba binti yake, lakini shetani hakubeki kwenye dhana nzuri. Sasa dhana mbaya ni mbaya na huleta natija mbaya. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa amemwozesha binti yake mume, lakini huyu bwana akawa ahisi kila wakenda kutembea kule kwa binti yao, wakenda kushinda, sisi tusema kushinda, sijui Kimombasa usemaje kushinda pia, yaani wewe kwa ndugu yako, kwa wazee wako, usije na kwenda kushinda. Kila akenda kule kwa binti yake, mumuona ule mume wa binti yake sani ndo ule mkwewe humuona hana raha, hawachangamkii, na pengine aweza kufika mlangoni akasikia yeye na mkewe wacheka, wana furaha, wakiingia yeye na mkewe kule nyumbani, halas, yani ule mume kama mevuliwa nguo, hana tena raha kabisa. Lakini huyu mume, huyu baba, yani hawezi kumwambia yule mtoto wake wa kike kwamba mumeo hana raha, sisi kuja kuitembelea, wala hawezi kumwambia yule mume, mbona wewe bwana, sisi tukija kwako huna raha. Lakini na yeye akalahi, aka notice, aka make sense kwamba mke wangu pia ahisi hili ninalohisi mimi, lakini wacha nihakikishe. Akamuuliza mkewe, mke wangu, hebu niambie, wewe wahisi vipi sisi tukienda kumtembelea yule binti yetu, wahisi kule nyumbani, wahisi jambo gani? Kamwambia, namhisi ule mume wa binti yetu huwa hana raha kabisa, sijui kwa nini. Kwa hiyo ile hisia naohisi mimi, kumbe ndio anaohisia yeye. Sasa yule bwana akajenga kwamba mkewe pia amehisi, yani mama wa yule binti pia amehisi hilo, ni kweli. Na hii huja sana, mtu akajengea ile bwana yake akasema, ah, sasa lile ninalolidhania nimepata proof, ni kweli. Lakini wote wawili dhana ya proof walionayo kwa dhana tu, hawajamuuliza ule kwa nini, Kweli kumbe hili tulidhaniana. Sasa tufanye vipi? Mama akamwambia, huyo mke akamwambia mumewe, badala ya kuwa sisi twenda kila wiki tubadilishe system, waache wao sasa kila wiki waje. Wakamwambia, mwambia bwana, sasa twaomba, sisi tumekuja sana kwenu na nyinyi sasa tunataka kila wiki mwe mtakuja huku. Wale akamwambia sawa. Ikawa ule mtoto binti yao na mumewe kila Ijumaa waja kushinda kwa wazazi, lakini sasa wakija huku wamechangamka, ule mume amechangamka kweli kweli, baba vipi, mama vipi, sijui nini. Kule kwake huwa kimya, hana raha. Amekuja huku kwa wakwe zao, na kawaida urongo, ukienda kwa wakwe zako wewe utakuwa una haya, ingawa wewe hutaki kuona haya, sio umewaoa au wao ndio watakaone haya, lakini yeye amekuja huku kuona haya, haoni haya. Yani unazungumza na baba mkwe, unazungumza na mama mkwe, vipi mama mkwe kweli, sijui nini mama mkwe kweli, nyinyi mlikuwa sijui, yani story kweli kweli, si yeye yule ambao hawa si tukaenda kwao haneni chochote, humume ukitizie tu kama mai ya mtungi kimya, hatoi haelezi, na ukimuuliza hukujibu shortcut. Ni vipi, kumebadilika nini? Mbona akija huku huyu waonesha hataki sisi twende kwake, hataki kutembelewa. Akamuuliza mkewe tena, mke wangu, umenotice kitu gani? Umehisi kitu gani? Umesoma darasa gani? Sema nashangaa mimi, huyu si tukaenda kwake hata kutusalimia huwa asalamu alaykum, asalamu alaykum, ma pengine akashumu mkono kama amenikushumu, kama ni hoja na siku hizo kumpa mkono babake kama rafiki yake asokuwa na adabu. Na mimi unaenda asokuwa na adabu ni yule mzazi amkubalia kusalimiwa namna hiyo. Kwa huyo mzazi ndo hana adabu. Utamwachaje mtoto wako akusalimia namna hiyo? Wewe ulisalimia wazazi wako namna hiyo? Kama na wewe ulisalimia, kumbe ulianza wewe kukosa adabu. Mzazi mshumu. Hata mtu mzima, sisi tumelelewa kushumu ni ishara ya adabu, si utumwa. Hatujui huyu ni mzazi wako, si mzazi wako, ni mtu mzima mtamshumu. Alama ya kushumu ni alama ya mtoto kuwa na heshima. Ukiona mtoto yashumu hata kwa wazazi wake, ni alama ya mtoto ana heshima. Lakini leo masikitiko makubwa, watoto wamekuwa wakimsalimiana na ajabu, utaona watu ndio wakashumu wafalume, washumu wanasiasa, washumu mawaziri, lakini wazazi, yani atamshumu mtu hata thawabu hapati, kwa sababu amemshumu kwa ile dunia alionayo, hakumshumu kwa ile dini alionayo. Na ndio Mungu ukiata jambo kwa ajili yake yeye hukutesa lile lile ukalifanya kwa ajili ya shetani na kwa ajili ya dunia. Si umekataa kuheshimu wazazi wako, utakwenda kuheshimu mbele ya wanasiasa? Yes sir. Yes, yes. Mbele ya mzazi, mama bwana, unajua kweli kweli, kiacha la Mungu utalifanya la shetani, tena kwa kuridhia wala kutolalamika. Baba alipopata jibu kwa mama kwamba ajabu, tukaenda kwao hawatuchangamkii, lakini akija kwetu tuchangamkia. Wakaja wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, walipokuwa watoka, yule mvulana akamwambia baba, tumekuja sana kwetu, sasa naona irudi tena tuje kwetu. Sasa baba hapo akashindwa sasa kuvumilia, ibidi amwambie, akamwambia, sikiliza kwa wangu, sisi maana kuwaita nyinyi mwenye huku ni baada kuona sisi kila tukija kule tutakuona wewe huna raha na sisi kabisa, hutuchangamki. Ajabu ukija huku wachangamka, tukaona haina haja kuja nyumbani kwako kama wewe hupendi, haina haja sisi tuje kwenu kwa furaha yote, lakini tukifika ulomuendea hakufurahii. Raha kufurahikia mtu ni kufurahikia ikiwa na yeye akufurahikia. Ukienda mahala wewe, Waswahili kwambia akufukuzae akwambii toka wende zako, lakini huonesha ile ishara. Ukija kwambia leo kitoweo hatukupata, ukija leo utakusamehe wale ukamoshi, ukija leo utakwambia samani wale umezidi chumvi. Elewa, hutakiwi.
Wewe uwepete tu, ukija siku hiyo mtuzi pilipili tele unakuwa nipe maji, mimi sikuzoea pilipili. Elewa wewe bado huelewi tu. Sasa tukaona haina haja kuwakalifisha tuje makwenu na nyinyi hamuna furaha, afadhali badala yake nyinyi tualike muje kwetu, kwa sababu sisi tunafurahi mkija kututembelea. Akamwambia ni kweli baba, mkija nyumbani huwa sina furaha, na sababu ni moja, mimi nadaiwa, mimi nadaiwa na ule mwenye deni kila siku nipigia simu kunambia bwana, naja nyumbani leo, mimi wewe. Sasa naogopa asije akaja akanikosea heshima mbele yenu, naona haya, na mimi nilikuwa sina uwezo wa kulipa. Sasa mukija husema ya Rabbi sara, asije mwenye hiyo. Sasa nyinyi mkiweko pale nyumbani, mimi hamu yangu ni yule mwenye deni asije akaja hapa miskini. Si maana mimi sifurahiki nyinyi muje, mimi na furaha sana, lakini mkiingia hofu yangu ya Rabbi sara asije akaja, na namjua yule anayenidai ana ulimi miwili na yote kama ya ng'ombe mirefu, hachagui la kukwambia. Na hii haitakiwi kamdai mtu billati hiya ahsan. Sasa hilo tu, lakini sasa maana kuambia njooni, nishamaliza kulipa, najua sina tena deni, niko huru. Kwa hiyo sasa karibuni masaa 24, 24/7 njooni, siku mtakayo njooni, kwa sababu niko huru. Mke wangu umeona, sisi umdhania huyu hapendi, huyu hana raha, kumbe miskini alonayo mengine. Sisi tuangalia yeye hatufurahiki, sisi tuangalia yeye hapendi kuendelea kwake, kumbe miskini ana jambo. Akamwambia mwanangu, deni lako deni langu, si ungeniambia tu kwamba baba, mi sina raha, mi nadaiwa. Akamwambia baba, ni kweli, lakini sikuzoea mimi kuelezea matatizo, sikufundishwa kushtakia matatizo, nimefundishwa kubeba matatizo na kujaribu kuvumilia. Nashindwa, lakini siwezi kuwaambia. Baba sasa na mama waambie, na sisi tuna deni kwako wewe, tunataka tulilipe. Deni gani? Mwanangu, tulikukudhania mabaya kila siku, kwa hiyo malipo yake twakuomba utusamehe. Sisi tukidhania wewe huna raha, wewe hutupendi, wewe hutaki mtu aje kwako, wewe hufurahiki mtu aje kwako, kumbe mambo ni vingine, mambo ni kinyume. Kamwambia nimewasamehe fi dunia wal akhirah, na nyinyi nisameheni kwa kuwa mlikuwa mkija nyumbani kwangu hamupati ile furaha muitakayo. Mazingatiwa katika hiki kisa ni wengi sisi twadhaniana, fulani mbona nikifika ofisini kwake, fulani mbona nikimsalimia, hujui miskini siku ile ameinuka na stress gani. Fulani mbona nikimtumia message siku hizi hanijibu, mbona siku hizi fulani kuchati kwake tofauti na wiki iliyopita na mwezi uliopita. Hujui amepata stress kiasi gani, ana matatizo kiasi gani, na wewe humuulizi. Kuna watu hawakuzoea kuuliza, kueleza. Kuna watu hawakuzoea kueleza. Muulize, bwana, uko sawa wewe? Kawaida Waarabu wasema yule asofahamu kunyamaza kwako hatokufahamu ukizungumza kwako. Ukizoeana na mtu yataka hata akinyamaza tu siku moja usomee jambo, lazima kuna something else, kuna jambo limetokea, huyu si kawaida yake. Lakini wewe tayari ushamhukumu, ashaanza kumbadilikia, ashafanya nini, ashaanza kuwa nini. Ndugu yangu, rafiki yangu, mke wangu, mume wangu, mbona sivyo kawaida yako? Kuna nini la zaidi? Kumetokea jipya gani? Kumetokea baya gani? Umesikia habari gani? Muulize. Lakini wamhukumu tu, umenibadilikia, siku hizi umekuwa na cheo kazini, siku hizi umekuwa na kadhaa, siku hizi umekuwa upata na magari, siku hizi unaenda kazini na nini, utatambua tena sisi, siku hizi uko na gavana, siku hizi uko na la ilaha illallah. Mimi niko na Mungu siku zote, sikubadilikia. Wewe unaona mimi nimepata gavana ndio nimepata? Mimi nimepata Mungu, mimi na Allah, kuna nani tena? Man wajada Allah fama faqad, alompata Mungu amekosa nini?
Waman faqada Allaha famadha wajad, na asokuwa na Mungu amempata nani? Ewe fikra yako nyingine muulize mwenzako, usijenge nafasi ya kumdhania mwenzako. Relationship nyingi, urafiki mwingi, usuhuba mwingi, udugu mwingi wavunjika kwa msingi wa kudhaniana mabaya. Tuepushe dhana mbaya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqim.